Anauza baa. Iliandikwa article ambayo imetafsiriwa kwa lugha karibu zote duniani, msichana mlokole muuza baa. Kwani tatizo ni jamani, tatizo ni usichana? Kuna baa inayouzwa na wanaume na baa zote. Umewahi kuona baa mwanaume tu ndio anauza? Baa yoyote mashuhuri, baa yoyote mashuhuri, wauzaji wake ni akina nani? Wanawake, na wanavaa special. Lakini kilichokuwa special pekee kwa huyu dada, mlokole, akaandikwa dunia nzima. Si tukaisoma hiyo article kwa Kiswahili hapa, na ni Mjerumani. Msichana mlokole muuza baa. Kinachoshangaza ni ulokole wake, ameanzaje kuuza baa? Kwa sababu wanawake wote wanaouza baa hawajawahi kuandikwa, na wengine wasomi, lakini hawajawahi kuandikwa, ila kenyewe kalokole. Watu wa Mungu, ukitaka uone kwamba we ni wa thamani, fanya dhambi, ndio utajua kwamba kumbe we ni wa thamani sana. Dunia yote inapatwa na kizunguzungu, nchi inatetemeka. Sasa Mwaipopo kuliko hata wasionijua watanijua. Sikiliza mpendwa wangu, tumekabidhiwa kitu cha ajabu sana ambacho kinamzuia shetani asifanye chochote mpaka sisi tuondoke. Usione ni kitu kidogo, na anasema lizuialo mwalijua, mpaka atakapoondolewa huyo, ndipo sasa yule aweza kufunuliwa, la sivyo hawezi kutokea, na akitokea ole wake. Na mimi nitaenda nimuone umekujaje. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie eti yuko wapi? Yuko sijui Mloganzila, sijui yuko wapi. Tunaenda tukutane naye, sema wewe ni wewe mwenyewe au kama walivyomwendea Yesu. Hebu Yohana anasema hebu niambie, ni wewe mwenyewe au nitarajie mwingine? Alafu nitajiuliza maswali, nimebaki au? Bwana Yesu asifiwe sana. Lizuialo mwalijua apate kufunuliwa, mpaka huyu Bwana aondolewe, ndipo yeye ajitokeze. Akijitokeza sasa, anataka kufa, atazomewa kila mtaa. Maana siku hizi hakuna mtaa usio na walokole, na walokole wameingia mpaka kwenye dini za wenzetu, wametokea, nasema na wao ni walokole. Jina la Bwana libarikiwe. Lizuialo mwalijua. Watu wa Mungu, sasa hivi uasi unafanya kazi kwa kasi, uchawi unaonekana waziwazi. Msikia dada mmoja juzi anaongea kwenye TV, anasema, wanamuuliza hivi, wewe unaweza kupanda IST? Akasema mimi kwa nini pande IST? Mimi nina gari ya kupanda, sio ya kuingia. Na Range Rover kwa safari za hapa mjini natembea na Range Rover, na ukienda mikoani unapanda basi. Sasa wapi? Mimi tuna ndege, mimi na mwenzi wangu tuna ndege yetu binafsi. Sasa hivi watu ambao ni matajiri, watu wa Mungu, sio watu wenye juhudi.